Akitoa takwimu za upulizaji dawa za ukoko kwa msimu iliyopita ya mwaka 2019-2021, mratibu wa malaria wilayani Bukombe Musa Lubadanja amesema kuwa mradi huo umepunguza maambukizi kutoka asilimia 42.7 kwa mwaka 2019 mpaka sasa ni asilimia 25.5 kwa mwaka huu. Naye mganga mkuu wa wilaya ya Bukombe Auden Ngasa amewatoa hofu wananchi kuhusu dawa hiyo kwa kusema imethibitishwa kisayansi.
Lakini mwezi wa 9 mwaka huu 2021 pia tumefanya utafiti wa malaria kwa watoto walioko mashuleni. Tumeona kwamba kuna maendeleo chanya kwa maana kutoka kwenye 42 na mwaka wa 2021 tumekuwa na kiwango cha asilimia 25.5. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana kwa sababu ya upuliziaji wa dawa hii ya ukoko majumbani.
Ni kuhamasisha tu jamii kwamba hiyo imani potofu isiwepo, kwa sababu hili zoezi kwanza ni la kisayansi na limethibitishwa, kwa sababu lengo kuu ni kuua mbu ambaye anaeneza malaria.
Saidi Nkumba ni mkuu wa wilaya ya Bukombe wakati akizindua zoezi hilo la upuliziaji wa dawa za kujikinga na malaria za ukoko, ametumia fursa hiyo kuwaonya wote watakaohujumu zoezi hilo.
Kwa hiyo hatutamwacha mtu aendelee kutoa vitendo vya hujuma kwa masaa mawili matatu na kuendelea. Pale pale itakapojitokeza hatua kali zinachukuliwa pale pale bila kumwacha huyu mtu aendelee.
Nao wananchi wanazungumziaje zoezi hilo la upuliziaji dawa na changamoto zake?
Kwa kweli mimi nashukuru tangia awamu ya kwanza na ya pili mpaka hii imenifikia awamu ya tatu. Kipindi cha nyuma nilikuwa nahangaika na malaria katika familia yangu, ila kwa sasa hivi malaria yamepungua katika familia yangu.
Hasa hawa wanaoshika pampu, maana ndio inaonekana kama wamebeba mradi, wamevaa makorokoro kweli kweli, maelement nini. Sasa mtu anakuwa kidogo anatishika, hata kule kutoa vitu tulisumbuka sana kuhamasisha watu, ukiwaambia jamani, muandae vitu mtoe, sema wanaweka visingizio vingi. Sasa lakini kwa sasa hivi baada ya kufikia zoezi la pili, nikaona watu.